Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazini Mix. Na kwambiaje, usisepee bab. Tangaza na Kaskazini Mix.
Bwana, asante sana kwa kuendelea kutazama Kaskazini Mix kwa ajili ya habari na dili zote zinazotrend hapa Bongo na duniani kiujumla. Sio kesi, kesi ni kwamba nataka nikufahamishe tu tukio lililojili siku ya jana pande za jioni jioni hivi baada ya producer maarufu wa mziki hapa Bongo anayefahamika kama Pancho Latino kufikwa na umauti baada ya kuzama katika maji ambayo yalimzidi na kumsababishia umauti. Sio kesi, kesi ni kwamba kupitia interview aliyofanyiwa MC Kata ameeleza kuwa ni jinsi gani yeye Pancho Latino alivyokuwa akipiga story nao na kuambia maisha yake baada ya kifo chake yatakavyokuwa, yani ni baada ya yeye kufariki, zile harakati za mazishi na ratiba nyingine zote ambazo alikuwa amezitoa. Pancho Latino yeye alishawahi kusema kwamba hahitaji mazishi ya kisuperstar ama mazishi ambayo yanakuwa kama ni ya mtu maarufu sana, yani media zikawa busy kwa ajili yake, lakini pia kuchukuliwa kupelekwa leaders kwa ajili ya watu kuja kuaga wengi. Maisha hayo yeye alikuwa hayataki katika stori zake alizokuwa akizipiga. Yeye ombi lake lilikuwa ni moja tu, kwamba alikuwa anaombwa azikwe kama mtu wa kawaida, yani kama watu wengine wanavyozikwa, msiba unakuwepo nyumbani, then watu wanakuja pale wanashughulika na shughuli za kawaida, then baadaye wanafanya lile tukio la kumpeleka kwenye nyumba yake ya mwisho ambayo ni kaburi kama tulivyozoea. Sio kesi, kesi ni kwamba MC Kata yeye amejaribu kufikisha katika jamii kile ambacho aliongea Pancho Latino ambaye alikuwa ni producer kupitia The Hub Records ya Dully Sykes, lakini pia baadaye akatransfer kwenda B Hits ya Hermy B na kufanya hits nyingi ikiwemo Dar es Salaam Stand Up ambayo iliimbwa na Chidi Benz. Kipindi hicho ikawa hits kubwa sana na ikampa maisha marefu sana Chidi Benz mpaka hivi sasa tunaongea, ambako jana Pancho Latino amefikwa na umauti. Poleni sana kwa familia ya Pancho Latino, washikaji wa karibu, ndugu jamaa na marafiki, lakini pia wapenzi wote wa Bongo Flava, East Africa na Afrika kwa ujumla, kwani huenda wameshawahi kuburudishwa na kibao kimoja ambacho kilipikwa katika mikono ya Pancho Latino. I go by the name of Chapo 95 na usiache kutufollow katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube channel yetu kwa jina moja tu @Kaskazinimix. Usisepee.